Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A'izina almushahidina alkirami assidi wassada, urahibu bikum fi hadhihi alhalaqati jadida min khilali alqanatu alkhidma alijtimaiya alislamia. Ndugu zangu, kwanza kabisa nitumie fursa hii ya adhim na maridhawa kukaribisheni katika kipindi chetu hichi kipya kupitia chaneli yetu hii ya The Islamic Social TV. Kama kawaida yetu, leo katika studio zetu tupo na miongoni mwa wageni wetu ambao ni sehemu ya vijana wetu ambao wanapata masomo kule katika nchi ya Moroco. Vijana wetu kutoka katika huu mkoa wa Kigoma na ni wahitimu wa Mahadi al-Mu'minu al-Islami, kituo ambacho kiko chini ya shekhe wa mkoa wa Kigoma Al-Fadilatul Imam Sheikh Hassan Eid Hassan Kiburwa. Lakini kabla sijaendelea na kabla sijampa fursa ya kujitambulisha, kwanza kabisa ni kuombe wewe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu uweze kubonyeza alama ya subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya kuwa wa kwanza kupata maudhui zetu na makala zetu pindi zinapowekwa. Sasa nitumie fursa hii adhimu na maridhawa kumkaribisha mgeni wetu kwanza ajitambulishe. Faltafadhal mashkuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mimi kwa majina ninaitwa Harith Shaaban Idi Hassan Kiburwa, ni mzaliwa wa Kigoma Ujiji, katika moja ya familia maarufu katika mji wetu huu wa Ujiji. Na mimi kama alivyosema Dr. Harun Shaarawy Al-Azhar, director wetu, kwamba mimi ni mmoja wa wanafunzi wa Mahad al-Mu'min al-Islami na kwa sasa tuko nchini Moroco. Huo ni utambulisho wangu kwa ufupi.
Kama ambavyo mlivyosikia kwamba ni mmoja kati ya vijana ambao wanatoka katika Mahadi al-Mu'min na kwa sasa wako kimasomo nchini Moroco. Wapenzi watazamaji wangependa kujua historia yako walau bil ikhtisar, ilikuwaje kuwaje mpaka kuanza kusoma dini, ilikuwaje mpaka kufikia sasa mahala umemaliza ilmu ya thanawi na hatimaye kwenda nchini Moroco kwa ajili ya masomo ya juu?
Naam, kwa mukhtasari ni kwamba mwanzo kabisa mimi nimesoma Qur'ani nyumbani kwetu, hasa tukiwa tunasimamia na bibi yetu mzaa baba yetu Sheikhati Hidu binti Shaban Kombo, na kulikuwa kuna darsa nyumbani kwetu pale kwa Sheikh Idi Hassan la baada al-maghribi la kusoma Qur'an, na walishiriki walimu mbalimbali katika kutusimamia kutusomesha Qur'ani. Baada ya hapo tukaingia madrasa kwanza kusoma misingi ya ilmu kama mabadi fiqhia, lakini baada ya hapo kuna muda ulipita wa masomo ya Kizungu, tukasimama kusoma. Baada ya kumaliza Kizungu, basi tukarudi tena katika kusoma elimu hii ya dini mwaka 2015 tukaanzia idadi mpaka kuja kutimiza masomo yetu ya thanawia. Huo ndio mukhtasari kwa ufupi.
Mukhtasari kwa ufupi. Ilikuwaje mpaka ukafika nchini Moroco?
Nchini Moroco tumefika, kwanza tunawashukuru walimu zetu waliotusimamia katika kusoma, kwa sababu haikuwa jambo rahisi. Hizi nafasi zilikuja nafasi 40 tu kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo tukapelekwa na shekhe wetu Al-Allama Sheikh Hassan bin Sheikh Eid Hassan Kiburwa Dar es Salaam, tukakutana wanafunzi takriban 250 kwa kuzitafuta nafasi 40. Tukaletewa mitihani tukafanya ya Qur'an, fiqhi na lugha.
Na mengineyo ambayo yalikuwa yamewekwa katika mtihani ule, na waliosimamia mtihani ule walikuwa ni wasimamizi kutoka nchini Moroco kwenye taasisi ya mfalme wa sita Muhammad Sadis. Katika taasisi yake, baada ya kufanya mtihani, basi Allah kwa utashi wake na nami akanichagua kuwa moja ya watu ambao waliobahatika kwenda kuongeza elimu katika nchi ya Moroco.
Kwa hiyo tunasema kwamba mabrukun alaika, na imani kwamba bila shaka nafasi hizi zitakuwa zilipitia kwa Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Shekhe Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ad-Doktor Al-Imam Fadilatu Sheikh Abubakari Banzuberi, kwamba wewe ni mmoja sasa ya vijana wake ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuwa katika nchi ya Moroco.
Amin inshallah. Naam, bila shaka. Naam.
Na imani chuo ambacho ulichokwenda kusoma ni moja kati ya vyuo vikubwa na vikongwe barani Afrika. Je, unaelezeaje mfumo wa masomo katika nchi ya Moroco kupitia chuo ambacho ninyi mlienda kusoma, na watazamaji wanataka kufahamu ni chuo gani hicho?
Aha. Chuo tulichopo ni faru ya Jamia Qarawiyin ambayo ukisoma katika historia ya Uislamu ni moja ya, wametofautiana wana tarehe, lakini ndio chuo cha kwanza cha Kiislamu ambacho kwamba kilijengwa duniani ambayo
The first university in the world, ndio chuo cha kwanza kilichojengwa duniani, Al-Jamiatu Al-Qarawiyin.
Qarawiyin. Aiwa.
Naam,
Kwa hiyo katika matawi yake ipo Mahad ya Muhammad Sadis litakwini al-aima al-murshidina wal-murshidat.
naam.
Hapo sisi ndipo ambapo tunachukulia masomo yetu.
Tayib. Malengo yako hasa ni nini baada ya kuwa Mwenyezi Mungu amekujalia kwamba ukiwa utamaliza masomo yako, jamii itarajie nini pindi utakaporejea nyumbani?
Jamii yangu itarajie mabadiliko kwanza ya kifikra, pili ya kitaaluma, kwa sababu kila zama zinapoenda mifumo ya elimu inabadilika na inaboreka, na ikiwa watu wowote ambao hawatakubali kubadilika, hawatakubali mabadiliko katika jamii yoyote ile, basi hiyo jamii itakuwa imekufa. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zetu wale ambao watakuwa wanatoka ndugu zetu kwenda kusoma kujifunza, wakija na fikra mpya, basi tuwe ni watu wenye kuzilinda fikra zao, tuwe ni watu wenye kuwasaidia kufika katika hatua ambayo tunaona kwamba itatufikisha mahala ambapo kwamba ni pazuri, na tutaujenga msingi mkubwa wa Uislamu katika jamii yetu, katika mkoa wetu, katika nchi yetu.
Na nisikukate kwamba kama mlivyomsikia Alhabib Sheikh Harithi Ibn Shaaban wa Kiburwa namna ambavyo anavyoongea. Moja kati ya maswali nilitaka kumuuliza ni kwamba kwa nini wasomi wengi wameonekana kwamba wanaporudi hasa wasomi ambao wamesoma dini ni tofauti na wasomi waliosoma sekula, kwamba hawa waliosoma sekula wanaporudi wanakubaliwa katika jamii ambazo wanazoishi, lakini wasomi ambao wanaosoma dini hawakubaliwi wanapoishi. Hii inatokana na nini? Labda utueleze kwa ufupi inatokana na nini, kwa sababu moja katika mambo ambayo umeelezea ni pamoja na kinyume chake ni kwamba watu hawawapokei, hawakutaki kukubali fikra mpya, na wakati mwingine hutaka kuendelea na zile al-afkarul jamida, fikra ambazo zimeganda, fikra mgando, fikra za kizamani, jambo ambalo linazidi kuzorotesha mabadiliko katika jamii ya Kiislamu. Unafikiri ni kwa nini watu hasa Waislamu huwa hawataki kuwapokea wageni wao katika baadhi ya maeneo, hasa maeneo waliozaliwa? Hii inatokana na nini?
Kwa Mimi mtazamo wangu ni kwamba kwanza, jamii yetu imeaminishwa kwamba kusoma dini ni mambo yaliyopitwa na wakati, ni mambo ya zamani. Mtu akisoma dini atakuwa maskini. Mtu akisoma dini, huyo mtu fikra zake zitakuwa zimeganda, na wake ni kinyume na hivyo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kwamba iqra, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba soma, na hakumwambia asome nini, kwa maana na imeondoshwa hapo mafuuli kwa sababu ya sharafu ya kule kusoma.
Jalla jalalu.
Kwa maana soma chochote kinachokuwa ni elimu na ina manufaa katika jamii, soma. Wewe akili yako ni nzuri, ukisomea udaktari, soma udaktari, fanya vizuri, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa.
Tayib.
Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Kwa sababu gani? Umesoma na hii ni amri yake.
Naam.
Sasa fikra iliyopo, kuna watu wamebadilisha fikra na kuweka fikra mbovu katika jamii kuwa kusoma dini ni kubakia kwenye fikra mgando, kwamba atabaki kutafsiri aya, atafsiri hadithi, wasome hitima, tule wali, tusome maulidi basi.
Naam.
Wakati Uislamu ni dini ya mipango, ni dini ya mikakati, na Uislamu haubagui elimu. Kwa hiyo jamii yetu imekumbwa na fikra ambayo kwamba ni potofu, kwamba elimu fulani ndio bora kuliko elimu nyingine.
Tayib.
Kwa hiyo ukija katika jamii watakwambia amesoma chuo gani? Amesoma kizungu? Hakusoma kizungu, basi anaonekana hana maana. Lakini ni jukumu sasa la madai ya Kiislamu kuelimisha jamii kuwa elimu haina udogo, elimu haina kudharauliwa.
Naam, kama ambavyo mnavyoendelea kumsikia Alhabibi Sheikh Haris Ibn Shaaban wa Kiburwa. Kwanza kabisa, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu, kwa mara nyingine tena ni kuombe sapoti yako ya kubonyeza alama ya subscribe kama bado haujabonyeza alama ya subscribe. Hii itakufanya kuwa wa kwanza kupata makala zetu, kupata maudhui zetu na kupata mada zetu mbalimbali ambazo tunazoziweka kwa kupitia chaneli yetu hii ya The Islamic Social TV. Alhabibi Sheikh Harithi huko katika Jamiatul Qarwani, awwalu jamiatun fil alam. Uko katika chuo kikuu cha Karwani, mmoja kati ya vyuo vya kwanza vilivyopata kujengwa ulimwenguni. Ni masomo gani hasa watu watataka kufahamu kwamba ni masomo gani hasa ambayo mnachukua huko na kozi gani hasa ambazo mnazochukua huko? Naam.
Masomo tunayopata pale ni mengi sana. Moja, baadhi ya masomo tunayopata pale tunasoma usuluddin, usuluddin, pia tunasoma tarikhul islami, pia tunasoma masomo ya lugha, pia tunasoma masomo usulu da'wa.
Tayib. Naam. Naam. Usulu dawa. Naam.
Aiwa,
Katika vitu ambavyo Waislamu tumefeli ni katika kuwatengeneza walinganiaji, hasa katika jamii yetu ambayo inatuzunguka. Pamekuwa kuna walinganiaji ambao wanazuka, ambao wanatumia dini kukashifu watu, wanatumia dini kugawa watu, wanatumia dini kutukana watu, wanatumia dini kuingiza farka na fitna na chuki kwa Waislamu. Wewe hili kwa upande wako, ikiwa ni mmoja kati ya watu ambao wanabobea pia katika masuala ya dawa, unadhani mapungufu yako wapi?
mapungufu makubwa kwa madai ya Kiislamu wa sasa ni kutotaka kujishughulisha na kusoma. Kila mtu anayejua kwamba nikijua kusoma Qur'an hata walau matayasar, nikiwa na pesa zangu naweza kununua kanzu, naweza kununua kilemba, naweza kununua kofia, anaingia katika dawa.
Naam.
Haikataliwi kila mmoja afanye kwa kile kiasi chake, lakini ule utaalamu ya kile kitu ambacho kwamba unafanya hakilingani na elimu yako.
Naam.
Unajiingiza katika masuala ya fatwa, wewe hukusoma elimu za fatwa. Unajiingiza katika kutatua migogoro, Elimu ya kutatua migogoro hauna. Kwa hiyo inakuwa ni vitu ambavyo vinagandamana katika jamii yetu, matokeo yake yanakuja kuleta chuki, kwa sababu yule hakim anakuwa anahukumu ila hali hana elimu. Sasa akiwa hana elimu atafata moyo wake, unampenda nani kati ya wale ambao wanazozana?
Sahihi.
Kwa hiyo atatumia fursa ya kumpa yule ambaye anampenda, badala yake kuleta chuki katika jamii, na matokeo yake dawa za Kiislamu kuzorota na kukosa walinganiaji bora katika jamii yetu.
Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, kwamba jambo lolote ambalo litachegemezwa kwa mtu ambaye hastahiki nalo, hana sifa nalo, hana maarifa nalo, basi subirini matatizo, subirini migogoro, subirini tabu, subirini kiyama, kwamba ni maafa ambayo yatakayotokea katika jamii. Na hizi ni sehemu ya sababu ambazo zimekuwa zikitufelisha sana Waislamu na kuzorotesha ulimwengu wa dawa, kwa sababu watu wengi wanataka kuvamia baadhi ya majukumu ambayo hawana maarifa nayo. Alhabib Sheikh Harithi Ban Shaabani wa Kiburwa, ni kwamba mko vijana wengi sana ambao wanasoma nje na wamekuwa wakirudi, lakini mchango wao katika jamii umekuwa hauonekani. Unafikiri ni tatizo ni nini hasa?
Tatizo kwanza ni wasomi wenyewe kukosa uvumilivu, kwa sababu mabadiliko yanahitajia muda. Ndio maana utaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye Mwenyezi Mungu alimpa muda wa miaka 23, 23 kufikisha dawa, kuwaelekeza kwamba tunatakiwa tuishi kwa mfumo huu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo wewe unapotoka kusoma unakuja katika jamii yako, jamii kuna kitu ambacho kwamba yeye yenyewe inakiamini kwamba ndio sawa, lakini wewe kulingana na maarifa yako, upeo wako, fikra yako, unaona kwamba hichi kitu si sawa, tunatakiwa tukifanyia maboresho au tukibadilishe. Kwa hiyo ni lazima tutumie njia ya taratibu. Tukitaka kutumia njia ya force kwamba kwa sababu mimi nimesoma nataka tufanye hivi, wakati jamii bado haijakupokea kama tulivyosema mwanzo, kama ni mtu anayokukubali zaidi, itakuwa unaleta fujo katika jamii. Matokeo yake hata kile ambacho unachokisimamia kikiwa ni cha haki, utapata wapinzani wengi, mwisho wake utakata tamaa na malengo yako hutaweza kuyafikia.
Mmemsikia Alhabibu Sheikh Harithi Ban Shaabani wa Kiburwa namna gani anavyotuasa kuwa na subira, hasa wale ambao ni wasomi wametaharaji katika vyuo mbalimbali nje ya mipaka ya Tanzania. Mara tu wanaporejea katika nchi zao au na katika jamii yao, kupokelewa kwa yale ambayo waliokuja nayo ni jambo ambalo linahitaji subira. Maana yake ni kwamba hakuna jambo linaloweza kubadilika ghafla. Wanasema Waarabu kwamba mafish haga bitigi laila wa nahara, kwamba hakuna kitu kinachokuja usiku tuna mchana, bali inahitajika subira, inahitajika ufanisi, inahitajika ulinganiaji. Na mfano ndio ametoa kwamba ikiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilingania watu katika neno moja tu, kalimatu tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, bi akthar min 23 sana, kwa muda usiopungua miaka 23.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Je, mimi na wewe tumechukua nafasi gani? Mimi na wewe tumechukua wakati gani? Mimi na wewe tumechukua muda gani kuhakikisha kwamba tunalingania swala hili? Kuna jambo kubwa sana la kujifunza katika haya, kuna jambo kubwa sana la kuelewa katika haya, lakini wenyewe pia wasome tunatakiwa tutengeneze uelewa. Alhabibi Shekhe Harithi Ban Shaabani, Sayyidina Nuhu alayhi salatu wassalam alichukua miaka 950 akiwalingania watu.
La.
Katika umri aliyoishi ni miaka 1507 au na 8.
Lakini miaka 950 yote alikuwa akiwalingania watu ili waweze kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fama balna ihna, vipi sisi ambao tumejengeka katika nyoyo zetu na matatizo, tumejengeka katika nyoyo zetu kukosa subira. Hivyo tunatakiwa sana na subira. Alhabibi Shekhe Harithi Ban Shaaban, ni upi wasia wako, ni upi ushauri wako na maoni yako ya mwisho kwa Waislamu wa Tanzania na wale pia ambao sio Waislamu wanataka wasikie kalima kutoka kwako, unawashauri nini hasa wale wazazi ambao hawataki kuwasomesha watoto wao dini? Nini cha kuwaambia? Naam.
Naam, cha kuambia ndugu zangu Waislamu, sisi ndio walinzi wa akida ya Uislamu, na kitu chochote hulindwa kwa ilmu kwanza. Anasema bwana mmoja kwamba bililmi walmali yubna nnasu mulkahum, kwamba ni kwa elimu tu na mali na uchumi, ni kwa elimu kwanza na uchumi, kwa sababu hata huo uchumi ukiwa nao ukikosa maarifa, pesa zitakukimbia, uchumi utakukimbia. Kwa hiyo tuone umuhimu katika jamii zetu, hata katika viongozi wetu, kwamba tuwatangulize kwanza waliosoma, kwa sababu elimu ndiyo nyenzo ya kwanza ya kwenda kufanya mabadiliko chanya na ambayo kwamba ni sahihi, na tusione kwamba kusoma hasa katika elimu ya dini ni kupoteza muda, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yatakuja kutatulika katika jamii zetu. Leo jamii zetu zina migogoro ya talaka, zina migogoro ya mirathi. Na kwa nini tunakuwa hivyo na sisi tuko katika jamii za Kiislamu? Ni kwa sababu Waislamu hasa sisi tumeikataa elimu ya dini na kuona kwamba haina manufaa yoyote katika jamii yetu. Matokeo yake inakuja kuzalisha chuki katika mioyo yetu, mwisho wake kuvunja udugu na kuto kuzikana.
Naam, kama ambavyo umemsikia Alhabibi Sheikh Harithi Ban Shaabani wa Kibura katika nasaha zake kwamba anatuhimiza na kusisitiza kwamba tujikite katika ilmu, kwa sababu ukitaka ufalme wa kuweza kumiliki majambo ni lazima uwe na ilmu, lakini pia hata uchumi unategemea na ilmu, nguvu ya imani inategemea na ilmu, nguvu ya biashara inategemea na ilmu, nguvu ya kuimarisha ujenzi inategemea na ilmu, nguvu ya kutengeneza miundombinu ni ilmu. Katika kila jambo ambalo unalijua, udaktari unahitaji ilmu. Kwa hiyo hakuna njia yoyote ya kuweza kufanya, ni lazima watu wajikite katika ilmu, na Mwenyezi Mungu hajaweka kwamba lazima usomee ilmu fulani. Ilmu zote. Ndiyo maana sasa katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, utlubul ilma walau bisini, kwamba tafuteni ilmu walau China.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kipindi anayazungumza haya maneno, China palikuwa hakuna ilmu tauhidi, palikuwa kuna ilmu ya maswala ya ufanisi, fununul qitalia na mambo mengine. Kwa hiyo akawahimiza masahaba zake waende wakatafute ilmu walau katika nchi ya China. Na hapa tunapata kisa maarufu. Haina maana ilmu mpaka ujue Kiarabu tu peke yake, bali ilmu unatakiwa ujue lugha zingine ambazo zinazoweza kukusukuma kujua maarifa ya aina mbalimbali, ikiwemo maarifa ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndipo unapoona kuna kisa maarufu cha Waraqatun ibnu Naufal ambaye yeye aliona lugha ya Kiarabu haimfikishi kujua yale anayoyataka katika ilmu ya kumjua Mwenyezi Mungu, ikabidi awe anachukua maandiko na karatasi zilizoandikwa na mmoja kati ya wanawake waliokuwa wanaandika kuhusu masuala ya dini ya Kikristo kupitia lugha ya Kiibrania. Kwa hiyo Waraqatun ibn Naufal alijifundisha lugha ya Kiibrania ili aweze kufikia malengo yake ya kujua elimu ambayo itakayompwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuondoa katika masala ya ushirikina na kuabudu masanamu katika ardhi ya Maka. Ndugu zangu Waislamu, kabla sijamaliza na kufunga kipindi chetu hichi cha Wajue Wasomi Wetu, Nikuombe tena kwa mara nyingine usisahau kubonyeza alama ya subscribe kama bado haujaibonyeza. Hii itakufanya kuwa wa kwanza kupata makala zetu za aina mbalimbali, lakini pia kupata maudhui zetu na mada zetu mara tu zitakapowekwa. Niseme tu kwamba katika studio ulikuwa nami Dr. Harun Shaarawy Al-Azhari, mkurugenzi mkuu wa TV yetu hii ya The Islamic Social TV. Wa ila liqa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.